Wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anawasalimia sana na alitamani ashiriki pamoja na nyinyi, lakini kutokana na sababu ambazo pia ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kufika. Amenituma mimi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu tuje tujumuike pamoja na nyinyi, lakini anawapenda ndugu zanguni wote. Sasa kwa sababu amenituma na risala hii ilikuwa ni kwa ajili yake, naomba niilete kama ambavyo alikuwa amekusudia muipokee. Niwashukuru sana ndugu viongozi na wananchi. Leo duniani yanafanyika maadhimisho ya UKIMWI na kitaifa maadhimisho haya yanafanyika mkoani Lindi kama ambavyo imeelezwa na katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ni imarisha usawa. Kauli mbiu hii inasisitiza ushiriki wa ushirikishwaji wa jamii katika shughuli za udhibiti wa UKIMWI kuanzia kwenye upangaji wa mikakati, upatikanaji na utoaji wa huduma za VVU na UKIMWI ndani ya mkoa wetu. Vile vile, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kushirikiana katika kuhakikisha tunatokomeza UKIMWI na magonjwa yote ya mlipuko kwa kuzingatia maagizo tuliyopewa na wataalamu wa afya. Aidha, dhumuni kubwa la maadhimisho haya ni kuthamini hali ya mwelekeo wa udhibiti wa UKIMWI kimkoa, kitaifa na kimataifa. Baadhi ya shughuli mbalimbali za kupambana na VVU na UKIMWI zilizotolewa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Moja, elimu ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa jamii na makundi yaliyo katika mazingira hatarishi kwa njia mbalimbali. Mbili, kupunguza unyanyapaa na kukemea vitendo vya unyanyasaji na ubaguzi unaohusiana na maambukizi ya VVU na UKIMWI. Tatu, ushauri nasaha na kupima VVU kwa hiari. Na nne, kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tano, elimu na usambazaji wa mpira yaani kondomu ya kuzuia maambukizi ya magonjwa ya ngono na VVU. Umesikia wakati mganga mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati anaeleza, ameeleza hali ya maambukizi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambapo imeonyesha angalau kwa jitihada ambazo zimekuwa zimefanywa na konga mbalimbali yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na sisi tunawapongeza sana Konga kwa kazi nzuri mnayoifanya, ikiwa ni pamoja na kuwafuatilia wale wanaoacha kutumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Hongereni sana. Lakini sita, tiba ya magonjwa nyemelezi na tiba shirikishi za kifua kikuu na VVU. Na saba, huduma kwa wagonjwa majumbani. Nane, kutoa dawa za kufubaza makali ya VVU na kuhimiza ufuasi wa matumizi ya dawa hizo. Na tisa, kutoa elimu, mafunzo na huduma za VVU na UKIMWI mahali pa kazi. 10, kusimamia usalama hospitalini. Ndugu viongozi, tumeelezwa na hapa ninasisitiza kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika kwamba maambukizo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni 4%, ambapo kitaifa mkoa wa Dar es Salaam unashika nafasi ya 7. Tumefanya kazi nzuri sana kuanzia kwa waratibu, lakini waheshimiwa madiwani na kamati zao, Konga kama nilivyoeleza, niwaombe jitihada hizi ambazo zimefanyika zisitufanye tukarudi nyuma tukajikuta kwamba maambukizi haya yanaanza kurejea. Na niwaombe viongozi wa dini, kwa sababu mmeshiriki pamoja na sisi. Tumekuwa tukiona baadhi ya maeneo kwa watu pengine kuuza miili yao, tutumie siku hii, lakini na tuwapo ibadani tukemee tabia hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye jamii zetu. Ndugu viongozi, kiwango hiki cha maambukizi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam Kimesababishwa na vichocheo vingi kama ambavyo nimesema. Kuna makundi maalum yaani ya wafanyabiashara wa ngono, wajidunga wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao, ngono za wapenzi wengi, vijana kufanya ngono na wanawake wenye uwezo wa kifedha. Haya yote kwenye jamii pamoja na konga zetu, lakini na sisi jamii kwa ujumla ni lazima tuhakikishe kwamba tunakabiliana nayo. Kwanza ni kinyume na mafunzo ambayo tumekuwa tukiyapata kwa viongozi wa dini ili tuhakikishe kwamba tunaikinga jamii na kuwalinda vijana wadogo na maambukizi mapya. Lakini mienendo inayokiuka maadili ya jamii kama vigodoro, matumizi mabaya ya utandawazi kama video vya ngono. Ndugu zangu, niwaombe sana wazazi na walezi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapokuwa wanafuatilia maigizo mbalimbali kwenye TV hasa kutoka sehemu mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunafuatilia kwa karibu, ili yale ambayo yanakuwa yanashawishi vijana kuingia kwenye matendo ya ngono tuweze kuyadhibiti na ikiwezekana kabisa tuyakataze. Aidha, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kuhakikisha kwamba vyanzo na vichocheo vyote vya maambukizi haya vinawekewa mikakati ya kudhibiti, ikiwa ni pamoja na halmashauri kuendelea kuboresha na kufuatilia sheria ndogo za kudhibiti baadhi ya vichocheo vinavyoambatana na uvunjaji wa sheria, maadili ya nchi na kuhatarisha maisha ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kuambukiza VVU. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kuzingatia elimu tunayopewa, kubadili tabia na mila zinazochochea maambukizi ya VVU ili tunusuru taifa na familia zetu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa kushirikiana na jamii, serikali na wadau wa ndani na nje wanaoendelea za afua za UKIMWI katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hivyo natoa wito kwa jamii na wadau wote kuendelea kushirikiana katika kuhakikisha kuwa hakuna ubaguzi na unyanyapaa kwa kuzingatia usawa katika masuala yote yanayohusu afya, uchumi, siasa kati ya jinsi zote, yaani wanawake, wanaume, ili kwa pamoja tuweze kutokomeza UKIMWI. Niwashukuru sana wadau wetu kwa kushirikiana na halmashauri zetu, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa katika kufanikisha maadhimisho haya. Kwa kweli maadhimisho haya yamefana sana. Ndugu viongozi na wananchi, kwa mara nyingine tena napenda niwashukuru viongozi wote wa serikali, vyama vya siasa, mashirika, taasisi za dini, wadau na wananchi wote mlioshiriki katika maadhimisho haya. Ni imani yangu kuwa kila mmoja wenu kwa nafasi yake atahimiza wajibu katika kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu. Niwaombe sana, pamoja na kazi nzuri sana ambayo mmekuwa mkiifanya, mimi ni wasihi ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kushirikiana kwa karibu, kufanya kazi kwa karibu na ndugu zetu wote wanaoishi na virusi vya UKIMWI bila kuwabagua. Kwa kufanya hivyo, tutaunganisha nguvu na kuhakikisha kwamba tunalitokomeza kabisa janga hili katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini elimu hii, wazazi tuhakikishe tunakuwa karibu na watoto wetu, hasa vijana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 40, kwa sababu tunaelezwa kwamba kundi hili ndio kundi kubwa zaidi ambalo limeathirika na virusi vya UKIMWI. Wazazi tuhakikishe pamoja na shughuli mbalimbali tunazozifanya tunakuwa jirani na mabinti zetu, tunafuatia mienendo zao, lakini tusisite kuambia matumizi ya kondomu. Lakini na huko makanisani ambapo tunaambiwa kwamba tuiogope zinaa, maana yake tusiingie kwenye mahusiano kabla ya kuoa au kuolewa. Kwa kufanya hivyo, ninaamini kwamba tunaweza tukadhibiti na kutokomeza kabisa ugonjwa huu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba Wana Dar es Salaam, tupime afya zetu, tutokomeze ukimwi, tujitambue na tuishi kwa furaha. Na nimeambiwa kwamba sisi wanaume kwenye eneo hili la kupima kidogo kidogo tuko nyuma. Niwaombe wanaume wenzangu, ni muhimu sana kupima, kujua afya yako. Ukishajua unaanza kutumia dawa mapema, na hiyo itakusaidia sana kudhibiti ugonjwa huu ili usiathiri afya yako na maisha yako. Baada ya maneno hayo, ninawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na niwatakie maadhimisho mema. Asanteni sana.
Inang'ara.